Kwake ni ovyo, maneno yake hayana kipimo, kutukana kwake si shida. Lakini mtu ambaye amepitia njaa, akafundishwa na njaa, akaona uzuri wa njaa mahali imemtoa, hata kuongea kwake anaongea na taratibu. Hiyo hiyo njaa hata katika ndoa inaweza weka alama. Hiyo alama ikawa nzuri ama mbaya. Nikisema nzuri ni kwa mfano, mke awe amemvumilia mume wake wakati wa kipindi cha njaa. Kuna mahali alama umeiweka kwa mumeo, mumeo atafika mahali atasema, kwa kweli nilipata mke, maana alinivumilia wakati wa njaa. Na sehemu nyingine mbaya ni wakati utakapomwacha na kubeba virago useme, kwetu niliacha malisho mazuri,
Tosha, natosha.
natoka tena nitarudi kwetu na nitaolewa na mwingine.
Ngine.
Pia hapo umeacha alama. Yule mume atasema, wakati wa kipindi changu cha njaa mke wangu alinitoroka,
Aliniata.
akaniacha na mwanangu tukihangaika. Lakini kuna kitu kimoja sasa hivi ujue, kwa katika kipindi cha njaa, njaa ni ya muda. Pigia Yesu makofi. Njaa ni ya muda, ni kipindi tu. Vile vile njaa ni ya muda, hata shibe pia ni ya muda.
Muda.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Baba nasimama, mwamba ni salama.
Wala sichukui laana yake, ni salama. Dhambi zangu zote wala siguswi. Wala sichukui laana yake.
Salama. Salama. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina, inapendeza. Kwanza jipigie makofi kwa kufika. Maana wengi wametamani kufika lakini hawakuweza. Amina. Wacha tushukuru kwa ajili ya kipindi hicho na kwa ajili ya neno. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwanza tunakuinua maana unastahili. Wewe umetuwezesha kufika mahali hapa. Baba, tunasema ni asante. Tazama, tunaamini ya kwamba wewe umekwisha kututayarisha masikio na fahamu zetu za rohoni. Baba, tunasema ni asante. Wacha Baba uka take over kila anga inayoinuka kinyume nawe katika jina la Yesu Kristo. Anga yoyote ya kuleta usingizi na mapungufu wakati wa neno, Baba, ninaizima katika jina la Yesu Kristo. Tawala na kutamalaki. Na ni kwako Yesu Kristo tunaomba na kusadiki. Amina. Pigia Yesu makofi. Basi waimbaji, nashukuru, pateni mahali mkae. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ninaanza kwa kujitambulisha. Naitwa Mtumishi JR Monyo, niko hapa Beroya chini ya Servant Charles Ongoro. Unaponiona si kijana bali ni mzee wa watoto 6. Amina. Na wajukuu wamekuja na wengine wako. Amina, wajukuu kadhaa. Kuna Leon, akiniona na Leon ananiita babu. Si ni mjukuu? Amina. Pigia Yesu makofi. Nimeoa, niko na mke mmoja. Amina. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo ukiniona mahali hapa nimependeza, ujue nyuma ya hiyo siri ni mwanamke. Pigia Yesu makofi. Basi waliopita wamepita na ujumbe mzuri. Ndugu yangu Wambui, Yesu akubariki sana. Ujumbe wako ulikuwa mzito na mzuri, ulikuwa ni misumari ya inchi 6, lakini aliyesikiza kwa umakini amepata kitu. Na ni kweli kabisa, maneno ya kinywa ni hatari. Yule aliyekuwa marehemu amesimama akaegemea mahali, koko si marehemu, ni yale maneno yaliamsha, yalikuwa yametengeneza roho, na mwili bila roho, mwili haufai kitu. Sasa huo tunatatizika. Ukiangalia hata Yoshua alinena maneno akasema, yeyote atakayejenga Yeriko, ukuta wa Yeriko, atafiwa na mwanao wa kwanza, kwa kuanza tu msingi, na atakapomaliza malango yake atafiwa na mwanao wa mwisho. Basi na ikawa hivyo. Kuna baada ya miaka 600 kuna mtu aliinuka ambao hamjui Yoshua, akainuka akajenga. Lakini kwa sababu Yoshua alishanena na yale maneno ni roho, basi yule bwana akafiwa na mwanawe wa kwanza. Alipoweka malango yake akafiwa na malango. Sasa akauliza, kwani shida iko wapi? Ndio akaelezwa, basi kuna kazee kamoja kanaitwa Yoshua, miaka 600 iliyopita kalikuwa kamejaa vumbi ya ukuta. Huyo ndo alitamka maneno na kweli alitamka. Kwa hivyo wamama, wazee, maneno ambayo tunatamka kwa watoto wetu, sijui wewe umbwa, wewe sijui ulizaa, wewe ni malaya, yaangalie, those are spirits. Na atakuja baadaye wewe upate shida na mwanao. Uendee kwa waombezi ukisema Umerogwa na ilhali ulijiroga mwenyewe.
Nyewe.
Pigia Yesu makofi. Lakini ujumbe wangu siko huko. Ujumbe wangu ni salama rohoni. Je, uko salama? Muulize mwenzako, salama rohoni? Kwa sababu kichwa cha ujumbe wangu ni uzuri na ubaya wa njaa na shibe. Uzuri na ubaya wa njaa na shibe. Njaa ina uzuri wake, na pia hiyo njaa ina ubaya wake.
Wake.
Ukitaka kujua mtu ameokoka kweli kweli, wacha kipindi cha njaa kitakapofika, utajua uokovu wake. Na ukitaka kujua mtu amempenda mumeo kikweli kweli, wacha kipindi cha njaa kifike.
Afilisike.
Na njaa haitaki kujua una kitambi hauna kitambi, umnono ama ni mwembamba. Njaa ikija imekuja.
Nikamu.
Lakini uzuri wa njaa nayo inakupa hekima, inakufundisha jinsi ya kuongea. Na ndio maana ametangulia akisema maneno ya kinywa yanatokaje. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mtu ambaye haja experience uzuri na ubaya wa njaa, hata kuongea kwake ni ovyo, maneno yake hayana kipimo, kutukana kwake si shida. Lakini mtu ambaye amepitia njaa, akafundishwa na njaa, akaona uzuri wa njaa mahali imemtoa, hata kuongea kwake anaongea na taratibu. Hiyo hiyo njaa hata katika ndoa inaweza weka alama. Hiyo alama ikawa nzuri ama mbaya. Nikisema nzuri ni kwa mfano, mke awe amemvumilia mume wake wakati wa kipindi cha njaa. Kuna mahali alama umeiweka kwa mumeo, mumeo atafika mahali atasema, kwa kweli nilipata mke, maana alinivumilia wakati wa njaa.
Njaa.
Na sehemu nyingine mbaya ni wakati utakapomwacha na kubeba virago useme, kwetu niliacha malisho mazuri,
Natosha, natosha.
natoka nitaenda nitarudi kwetu na nitaolewa na mwingine. Pia hapo umeacha alama.
Mwingine.
Yule mume atasema, wakati wa kipindi changu cha njaa mke wangu alinitoroka,
Aliniata.
akaniacha na mwanangu tukihangaika. Lakini kuna kitu kimoja sasa hivi ujue, kwa katika kipindi cha njaa, njaa ni ya muda. Pigia Yesu makofi. Njaa ni ya muda, ni kipindi tu. Vile vile njaa ni ya muda, hata shibe pia ni ya muda.
Muda.
Tukija upande wa shibe, mtu aliyeshiba maneno yake yanatisha kama nini. Sasa wote utaniambiaje? Hata una vipeni hata kwa account. Huyu ni mtu ameshiba. Yaani yeye anakwambia kwake anakula baga, pizza, pilau, biriani, lakini sima hawezi weka mezani.
Na pizza. Na biriani.
Huyu ni mtu aliyeshiba, ana shibe kwake. Lakini kuna kitu kimoja kwa sasa hivi tujue, mahali pana shibe panakuja na njaa.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unapokuwa na shibe, kumbuka kuna miaka mingine itakuja ya njaa.
Njaa.
Usije ukasahau hilo. Hata wakati kipindi kizuri unachopita na mume wako, unapita na maringo, kumbuka hiko ni kipindi, kuna kipindi kinakuja kitakuja kuwatingisha.
Ndio.
Yes.
Na hiyo itakuwa ni njaa yenu. Hata kwa vijana wanafika mahali wana hizi smartphone, njaa ya kuolewa, njaa ya kutaka kujua mwanamume anakaa vipi, test ya mwanamume inakuwa vipi, anaenda mbio, mimba hiyo, njaa hiyo amejazwa. Kwa sababu ukiwa na njaa si unapewa nini?
Shiba.
Chakula, shida inaingia.
Ndio.
Kwa hivyo kile kitu Yesu anaangalia ni uamuzi gani, ni hatua gani Anayochukua wakati wa kipindi cha njaa. Pigia Yesu makofi. Tukisoma Mwanzo 41 anzia 1 kushuka, naeleza hapo unapata ni Yusufu. Yusufu anajulikana katika kipindi cha njaa. Ndoto ya Yusufu inatimia katika kipindi cha njaa. Yusufu anapigiwa saluti kwa sababu ya nini? Ya njaa. Farao anamuinua Yusufu kwa kiwango cha juu kwa sababu ya nini? Ya njaa. Ndugu zake Yusufu wanamsujudia Yusufu kwa sababu ya nini? Njaa. Njaa ina uzuri wake na ina ubaya wake. Hata wengi wetu wanatoroka katika mkusanyiko, kuwapigia simu kuwauliza, wajua bwana tutafuta njaa. Anakwambia anatafuta, lakini ukimtumia message ya mchango hatumi hata shilingi kwa sababu njaa imemkaa.
Kaba.
Lakini baba sisi unajua kazi siku hizi ni nyingi, unajua nini? Tunaelewa iko ni kipindi chako cha njaa.
Yeah.
Amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Sasa katika hiyo Mwanzo 41, Potifa anaelezewa, nani mfalme Farao anaelezewa habari za Yusufu. Anaambiwa Yusufu alitafsiria ndoto, na ndoto ni maneno ya mbinguni. Kwa sababu ni maneno ya mbinguni, nasema hivi kwa sababu nini? Yule huyo Farao aliita waganga wake wote wa Misri wampatie tafsiri ya ndoto yake ya ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Hawa waliokonda walikula hawa walionona.
Bwana.
Sasa hiyo ndoto ikamfedhehesha Farao. Farao akaita mbio mbio wale watu wake wa karibu, ndio akamwambia hata wakati wa njaa watu wanakuja wanamjua Mungu. Watu wanakusanyika katika mkusanyiko kwa sababu ya njaa. Na Bwana anaitumia njaa kwa uzuri na kwa ubaya.
Baba Kakato.
Pigia Yesu makofi. Basi Yusufu akaambiwa ndoto. Farao akamweleza ndoto. Lakini kuna kitu Yusufu pale na underline kwa hiyo kipengele cha Yusufu. Yusufu alikuwa hana shibe na hana njaa, alikuwa wastani. Na ndio maana Methali 30 inasemaje? Hebu soma hiyo Methali. Methali 30 mlango wa mstari wa 7.
Methali mlango 30 mstari wa 7 nasema, mambo haya mawili nimekuomba,
Mambo haya mawili nimekuomba,
usinifanyie matatu kabla sijafa.
usinifanyie matatu kabla sijafa.
Mstari wa 8, uniondolee ubatili na uongo,
Uniondolee ubatili na uongo. Piga pause. Yaani katika njaa mtu anaweza kuongea uongo. Ndugu, najua mazee, leo tumelala njaa, wajua nitokea juzi tumelala njaa, mtu anakuambia alilala njaa wiki nzima. Na yuko hapa amesimama yuko strong. Si uongo huo?
Uongo.
Endelea.
usinipe umaskini wala utajiri,
Usinipe umaskini wala utajiri.
Tajiri
unilishe chakula kilicho kadri yangu.
Sikiza hapa anasema, unipe chakula kadri ya uwezo wangu.
wangu.
Mstari wa 9, nisije nikashiba
Ndiyo, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani,
nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana
wala nisiwe maskini sana nikaiba.
nikaiba na kulitaja.
Tosha. Huko kwingine utajisomea. Tosha.
Ndio.
Amina.
Amina.
Sasa hapa inakuonyesha katika msimu wa njaa, uzuri wake njaa itakufundisha. Lakini ubaya wa njaa ni kwamba ukifanya maamuzi mabaya, maamuzi feki, yanaweza cost your life. Wengi wameingia jela, shimo la tewa kwa sababu ya njaa, kwa yale maamuzi waliochukua wakati wa njaa yao. Wengi wameingia kwa kupora na mwisho wamefanyaje?
Wameuawa, wamechomwa moto na mob justice. Kwa sababu ya nini? Njaa. Jamani, njaa ni mwalimu. Njaa ndio inatufanya tunaenda mbio. Na wakati njaa inapotoka kunakuja shibe pia. Shibe inatufanya tunakuwa na dharau
Dharau.
na kufuru. Hata mmoja wao aliyokuwa ameshiba vizuri ilikuwa ni Herode. Herode wakati anatesa mitume amekalia kiti kile chake cha enzi. Sikia maneno alipotukuzwa na watu. Watu wakamuinua wakasema, huyu ananena kama Mungu. Herode moyo wake uliinuka. Hapo ndo kawa mwisho wa nini? Hapo kwa hapo, kwa hivyo kwa kiti. Tulifanya tu kuona hizi. Washindwa kutoka wapi hawa? Na huyu mkuu wetu ongea. Hakuja wa kwanza, wa pili, wa tatu, walipofika 50 ndio wakasema, Herode ameenda, ameenda. Kwa sababu hizi watu wote hawana aibu, bali kuliko na asali ndio wanapoenda hapo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Hiyo hiyo njaa inakufanya hata wewe unaweza uza urithi wako wa uokovu. Wamisri walikuwa na mashamba yao, ukisoma hiyo Mwanzo tu. Lakini njaa ilipokuwa imeingia hiyo miaka 7, unaambiwa Wamisri waliuza mashamba yao kwa Farao. Hiyo hiyo njaa ilimfanya mtu mmoja akaitwa Edomu, anaitwa Esau.
Sawa.
Aliuza urithi wake kwa sababu ya nini?
Njaa.
Njaa. Jamani, njaa ni hatari. Lakini liko tumaini. Yesu anasema katika Yohana 6, mimi ndimi chakula cha kweli.
Kweli.
Yeye ajaye na kunila hataona njaa tena.
Tena.
Pigia Yesu makofi. Hebu tusome hiyo Mwanzo tupate tu ufupi wa hiyo hadithi. Mwanzo 41 kuanzia 28.
Mwanzo mlango 41 mstari 28 inasema, ndivyo alivyoniambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao
Ndiyo. Ndiyo. Ndivyo alivyoniambia Farao kwamba Mungu amemwonyesha Farao
atakayoyafanya hivi karibuni.
atakayoyafanya hivi karibuni.
29.
Ndiyo.
Tazama, miaka 7 ya shibe
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja
inakuja katika nchi yote ya Misri.
katika nchi yote ya Misri.
30.
Ndiyo.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa
Tena kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri,
baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
na njaa itaiharibu nchi.
31.
Ndiyo.
Wala shibe ile haitajulikana katika nchi,
Wala shibe ile haitajulikana katika nchi, kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana kwa sababu itakuwa nzito sana.
kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana.
Tuendelee.
32.
Ndiyo.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili,
Na ndoto ya Farao, kwa sababu ndoto ilikuja mara ya kwanza kwa mfano wa ng'ombe 7, na mara ya pili ikaja misuke 7. Hiyo ndoto imepigwa nini? Muhuri ya kwamba ni haki.
kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atazitimiza upesi.
Ndiyo. Amelithibitisha na Mungu atazitimiza upesi.
33.
Sasa Yusufu anapeana ushauri hapo.
Basi Farao
Basi Farao, sikia. Ndiyo.
na ajitafutie mtu.
Tosha kwanza, piga hapo popote. Simama hapo hapo. Hapa sasa chukua hii hekima ya Yusufu anayosema, wewe mama unayoishi na mumeo wakati huu wa shibe, basi sasa jikusanyie Mawe, mwanze kujenga. Jikusanyie, kwa sababu wakati unaokuja mgumu ambapo renti itakuwa hata ngumu ya nyinyi kulipa.
Lipa.
Huenda mumeo akafutwa kazi. Je, utaishi vipi? Farao anapewa ushauri. Tafuta sasa njia. Msianze tu kula makebab na mapiza peke yake, mkasahau kuwa kesho njaa inakuja na shibe itasaulika. Fatuma, sema njaa inakuja na shibe hii ni muda. Hebu sema hivyo. Sasa mama mwenye hekima anamshauri mumewe, anamwambia kweli mume wangu, sasa hivi naona na mafanikio ya hela zinamiminika, lakini mume wangu, sikiza hii, sikiza kwa makini, tukae kitako, tuna kiwanja mahali pale, tunataka tufanye jambo ili njaa itakapokuja tucheke wakati ujao. Lakini mama, ukiwa wewe ni tumbo lisiloshiba, ni tumbo lisiloshiba. Hapo Methali 30 kwa mahali chini inasema hivyo. Kuna mambo ambayo tumbo lisiloshiba hapo. Kuzimu na nini? Yaani wewe unataka pizza, unataka nini? Sasa siku ile njaa itagonga kwa sababu baada ya shibe ni njaa.
Ya.
Hebu sikiza huo ushauri wa Farao kwa aliyokuwa amepewa na Yusufu.
33.
Ndio.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima.
akili na hekima,
Ngoja. Abigail akakuwa ni mwanamke mwenye
Hema.
na akili njema. Sasa mwanamume, mfanye mke wako awe mwenye akili njema. Ama wewe mke, jitahidi hata kama mume wako ni mlevi. Kuna wanawake ambao waume zao ni walevi kweli, wabaya walevi, lakini imagine wanajenga. Sijui hata wanajenga vipi. Huyu mama sijui anatumia kinywa vipi. Wanajenga, imagine. Na mume wake ni mlevi chakari. Akiongea naye maneno mawili huo ni makofi. Lakini wanafanya maendeleo ya ajabu na ule ule ulevi. Huo kuna siri ya huyu mwanamke, amejua kuishi na mume.
Wewe.
Sasa Yusufu anamwambia Farao ajitafutie mtu mwenye akili. Tuendelee.
amweke juu ya nchi ya Misri.
Amweke juu. Kumbe wewe mama ukishakuwa na akili, mume anaweza kukuweka juu ya vitu vyake. Akajua unaweza kujiendesha kwa sababu una akili.
Ile.
Lakini ukiwa una akili, mume ataweza hata pesa hizo chooni, ziangukie huko. Hizo wafaidike. Kwa sababu sasa hauna nini? Akili.
Akili.
Ukipewa 500 kwa siku unaimaliza kwa siku hiyo hiyo. Ukiulizwa ni kula kebab na pizza na viazi. Sasa huyu mume anadhani atafanya nini? Na baadaye tena anaitisha tena pesa zingine. Na maisha ni haya, watu wanajua wanasema maisha ni ya Ruto. Wewe.
Moto.
Mume ataenda kaburini kabla ya siku zake na stress. Tuendelee.
34.
Ndio.
Farao na afanye hivi
Farao na afanye hivi tena, akaweka
tena, akaweka wasimamizi juu ya nchi
wasimamizi juu ya nchi
na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri
na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri
katika miaka hii saba ya shibe.
katika miaka hii 7 ya shibe. Hii miaka 7 unayofanya kazi kwa bidii mpaka unakosekana kusanyiko, lakini huyo katika hiyo miaka 7 unayofanya kwa bidii, angalia umefanya huo, umekuja baadaye umefanya kitu ambacho utajionea baadaye, ujivunie. Hii miaka 7 ya shibe hii itapita. Je, itakapokuja kipindi cha njaa,
35.
Ndio.
Na wakusanye chakula chote
Na wakusanye chakula chote kwa miaka hii mema ijayo,
kwa miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji.
wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao. Ndio.
36.
Ndio.
Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi.
Ndio. Piga pause. Ruka 45. Mstari 45 nasemaje? Huko mwanzo atajisomea. Hadithi hiyo ni ndefu nzuri sana.
Mstari wa 45.
Ndio.
Farao akamwambia Yusufu,
Ndiyo Farao akamwambia Yusufu.
Sefanta Panea.
Hapa sasa Yusufu anapewa mke, anapewa mpaka jina lingine. Na hapo hapo chini utapata Farao anasema, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani
yake?
Pigia Yesu makofi. Kuna wakati, piga pause, utatumika, tunakuja hata hapa. Utatumika hapa katika hii madhabahu. Utatumika kila saa. Lakini kuna wakati itafika wewe ni wa kukemewa. Hiyo ni wakati umefika. Uamuzi unaochukua ni gani? Je, ni wa kukimbia mkusanyiko na kutukana nyuma, ama utasema hiki kipindi cha njaa wacha kipite, najua kuna wakati wa kipindi cha shida inakuja.
Hapo sasa
Kuna wakati utatumika kwa maombi kweli kweli. Wewe ukiekelea mtu mkono, pepo anatulia ndani mwake. Lakini kuna kuja miaka ambapo utaekelea mtu ushindwe, useme shaka la bagala bagala, unene lugha zote za mbinguni na zaka za duniani, lakini pepo asikutii. Je, utavumilia kwa kipindi? Kwa sababu Bwana amekiruhusu na sababu.
Sababu.
Kwani wadhani Bwana yeye ndo aliruhusu hiyo njaa ya Misri ije miaka 7 na hiyo shibe ije miaka 7? Lakini nini Bwana alikuwa ametarget? Alikuwa ametarget kitu kimoja, kujulikane Misri kuwa kuna mwanawe,
Yusufu.
Kujulikane Misri kuwa Mungu yuko hapo. Nikirudi tu nyuma, wakati wa huko 2021 huko watu waliposikia habari ya dunia inaisha, ni 2019, habari inaisha 2021, tunafunga mwaka, hiyo watu walikusanyika, ilikuwa kama vile njaa. Unajua njaa ni hatari. Hivi utakapoona njaa hata imeingia katika nchi, utaona jinsi watu watakusanyana hapo. Nikikwambia wakati wa njaa ni hatari. Kuna wengine wakiamua hata chakula cha msaada kinapeanwa hapa Hadija, wanaenda wanakanyagana. Na ukishindwa wanakanyagana kwa sababu nini? Eti ni mfuko wa unga wa 2 kg na maharagwe kilo 1. Wamekanyagana. Njaa. Na wengine si eti hawana uwezo, wana uwezo lakini njaa kwao imezidi. Yaani wana njaa ya tamaa zaidi kwa sababu wamesikia ni cha
bure.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Je, wakati wa njaa inapofika na wakati wa shida, wewe unayejiita mteule, wewe unayejiita mwokovu, unachukua hatua gani? Unachukua uamuzi gani? Kwa sababu kila uamuzi unaochukua uko na hatari yake na uzuri wake. Hata Abraham pia alipatwa na hilo hilo baa la njaa, ukisoma Mwanzo 12. Akashuka nchi ya Misri. Alipokuwa yuko njiani akapiga hesabu, wale wa Misri wana tabia moja, wakiona mwanamke mzuri wanaenda wanamnong'onezea mfalme, wanamsifia kwa mfalme na mfalme anamchukua.
Kuwa.
Sasa tutafanyaje? Na Sara ni mzuri, ingawaje ni kikwete, yaani ni amezeeka, lakini ni mzuri, ni mkongwe, anaitwa mkongwe, si ndio? Kumbe Kiswahili pia kigumu, si kama mkongwe, lakini unaambiwa Sara ni mzuri.
Nzuri.
Akamwambia Sara, sikiza, utakapofika pale wewe jifanye wewe kuwa ni na walipoenda mfalme kweli vile vile watu wakaenda wakamsifia mfalme, wakamwambia basi wewe yule aliyekuja na Ibrahim ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Mpaka mfalme yeye aliposikia hizo sifa, maandiko yanasema alibidi pia aanze kumsogezea Abraham kila kitu anachokitaka yani. Ndio hivyo hivyo wakati wa njaa unasogezewa ushibe vizuri, lakini huku unaibiwa. Kwa Si ndio hivyo hata kwa mafuta na kwa maji, si ndio hivyo hivyo? Unaenda unamwaga hela zako kwa sababu una njaa ya uponyaji, unapewa kitu, unapewa ahadi za uongo, unaenda. Lakini ukichukua hatua ya imani ya kweli utapona kweli.
Kweli.
Wengine wanabebeshwa vitambaa vinachapa kwa sababu wana njaa ya neno. Wangelijua neno hawangebeba vitu kama hivyo,
Walibeba Yesu.
wangelimbeba Yesu. Anasema yeye ndio chakula cha uzima.
Kweli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Jamani, njaa inapendeza na njaa ina hatari. Ukija kwa shibe, wacha tuingie kwa mambo ya rohoni. Maandiko katika Mathayo 5. Hebu fika hapo msomaji. Mathayo 5. Yesu ndo ananena hayo maneno mwenyewe. Anasema heri walio na nini?
Kitabu ni Mathayo 5 mstari wa 6 unasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ndiyo, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hii njaa Yesu anaizungumzia ni njaa ya wewe kufanya kazi zake, ni njaa ya wewe kufika katika kusanyiko bila kukoma, bila kukwazika. Hii ndio inaonyesha una njaa ya kumtumikia Yesu.
Yesu.
Naye anasema heri hao maana watashibishwa.
Ashibishwa.
Na katika shibe ya rohoni utapata sasa. Hapa ile shida ya rohoni inakuja hivi. Kulikuwa na waombezi wawili wakaenda hekaluni, mmoja mtoza ushuru, mmoja mfarisayo. Mtoza ushuru akaangalia chini akasema, Bwana, hata sistahili hata kuangalia huko mbinguni, sistahili kabisa, sistahili, lakini naomba unirehemu. Mfarisayo nao akasimama, ameshiba, anashiba, yani anajiona neno amelijua hata kumpita Yesu. Anasema mimi si kama wale, mimi si kama wale, mimi si kama wale, natoa zaka, natoa nini. Huku ukianza kuongea lugha kama hiyo, wewe una shibe ya rohoni ambapo utaanguka nayo. Na shibe hii si ukitaka kujua wewe una tabia za huyo Mfarisayo, ni ile unapofika unasema, kwani wataweza bila mimi? Wataimba kwaya bila mimi? Hivyo huyo Mfarisayo alikuwa anaongea maneno kama hayo. Wataweza funga siku mbili kama bila mimi? Kwani wewe nani kwa Yesu? Wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi.
Tarudi.
Pigia Yesu makofi. Hiyo hiyo njaa inaondoa kiburi cha Hajiri. Hajiri alipopewa mume wa mtu na huyo mwenye na huyo mkeo, Sara akampa Abraham Hajiri. Hajiri akamzalia Ishmaeli. Alipoona anakaa na tasa, akasahau Sara amemuunganisha, Sara ndio connection, akaanza kupanda kiburi, akaanza kumuongelesha Sara kana kwamba Sara ndio mjakazi.
Yes. Kazi.
Sara akasema haitaenda hii. Mimi nimemiliki hapa, hiki ni hii sehemu yangu hii ninayomiliki, na haitatawaliwa na mtu mwingine. Wewe ni mjakazi na utabaki kuwa mjakazi.
Kazi.
Lakini Hajiri kiburi chake kilikuwa cha juu. Sara akashindwa kukivumilia. Akamwambia Abraham, mfukuze pamoja na mwanao, maana hawatarithi pamoja na mwanao. Basi neno hilo lilikuwa zuri kwa Abraham, lakini Bwana, kwa sababu Sara alikuwa ni mwombezi, alirudi kwa Bwana. Hakuargue na mumeo. Unajua hakufanya yale ambayo watu wanafanya siku hizi. Alirudi kwa Bwana. Akamwambia Bwana, ongea na mume wangu, hali hii ninayopitia na mimi ni mzee, hii si nzuri. Jaribu kumwongea na mume wangu. Naye Bwana akamwambia Abraham, msikize mke.
Keo.
Abraham unaambiwa alikusanya kiriba cha mali na chakula akampatia Hajiri.
Hajiri wakatembea wakatembea, ilipofika sasa akakumbuka zile chips kuku alizokula kwa Abraham, angawaje hata kama alikuwa yuko na Sara, lakini sasa haziko tena. Yale maji ya kunywa ya watamu hayaoni tena, na huku Ishmaeli analia, ana njaa. Unaambiwa Hajiri alibidi amweke Ishmaeli kwa mbali kiasi ili asife akimuona. Lakini kwa rehema za Bwana, na Bwana alipoangalia moyo wa Hajiri, kweli kiburi chake kimefika mwisho, alimrehemu. Akamwambia Hajiri, rudi kwa mama yake huko kwa Sara ukanyenyekee. Sikiza hilo neno, kumaanisha huyu mtu alikuwa hana kiburi. Anamwambia ukanyenyekee. Na aliporudi akaishi maisha mazuri. Njaa hiyo hiyo tena. Wakati wa njaa Ibilisi naye ndo anakuja karibu. Anakuambia sasa Debora, sio umechelewa kuolewa Debora. Unaonaje hawa wanakuja? Yule Muislamu ana pesa, pesa. Usijali, ataheshimu injili yako, ataheshimu imani yako. Njoo wewe, njoo bwana. Kubali kuolewa. Angalau utajua kucheka, njaa itaisha haraka. Na ukiangalia Muislamu ana kitambi chake vizuri na mihela yake. Na ana American height. Debora mate anamdotoka tayari. Anahesabika. Anasema yenyewe na ni kweli, kama ataheshimu injili yangu, ataheshimu imani yangu, basi haina shida. Anaenda, anaambiwa haya, sawa. Na siku ya kwanza ya pili anaambiwa mama, I'm the head of the family. Convert, you become a Muslim. Na washa convert wanakuletea na mke wa pili. Debora maisha yake yanakuwa ni stress kutwa. Anasema anatamani kurudi katika wokovu lakini ni ngumu.
Ngumu.
Nasema nini? Wakati wa njaa jua Ibilisi yuko hapo karibu. Tazama katika Luka. Yesu amefunga siku 40. Aliyemjia karibu ni nani?
Ibilisi, shetani yani.
Na anamwambiaje? Geuza mkate huu.
Wa mkate.
Shetani liwe bredi.
Yaani geuza jiwe hili liwe nini?
Bredi.
Kwa sababu alikuwa anajua na nini? Njaa. Naye Bwana Yesu akamrejeshea yale maneno ambayo yamesemwa katika Kumbukumbu la Torati 8, soma 10 na 11. Yesu amekoti huko nyuma. Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 10 hadi wa 11.
Ndiyo.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Ndiyo.
11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako
Sahau Bwana Mungu wako.
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo. Ndiyo.
15. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa kwenye lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
16. Aliyekulisha jangwani kwa mana
Ndiyo. Kwa maana isiyojulikana wasioijua baba zako.
wasiojua baba zako, apate kukutweza,
Apate kukutweza.
apate kukujaribu, ili kukutengea mema mwisho wako.
Ndiyo. Ndiyo.
17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
18.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Ndio. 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 Ndio.
19. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Ndio. Ndio.
20. Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu,
Amina.
ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Amina. Amina. Twende katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa kwanza. Unapata hapa sasa ni wana Israeli wametolewa Misri, wameona jinsi Musa alivyogeuza maji, jinsi Musa alipopambana na Farao akatuma vyura. Yaani wameona matendo ya ajabu ya Bwana. Lakini sasa imefika wakati matumbo yanangoroma, matumbo yanadai, njaa imewakaba. Wakaanza kumnung'unikia Musa na kumwambia, si afadhali ungetuacha tu huko. Hebu soma
Kitabu ni Kutoka
anzia 2.
16 kuanzia mstari wa 2.
Ndio.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 3. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani mmemtoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote? Mstari wa 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu.
Ndio. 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 Tosha. Na Wafilipi naye anatufundisha jambo, wakati wa njaa ufanye nini? Hebu tusome Wafilipi, kitabu cha Wafilipi 4:12.
Kitabu cha Filipi 4:12 nasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Ndio. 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 Ndio.
Nimewafundisha kushiba na kuona njaa.
Nasikia hii ni mteule anaambiwa, hebu rudia hiyo neno. Underline hayo maneno.
Tarudia
Ujue wakati wa shida na wakati wa kipindi cha njaa, wakati wa uzuri wake na ubaya wake unapokuja, kumbuka hiki kitabu. Ehe.
Wafilipi 4:12.
Ndio.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Na wajua kudhiliwa. Ndio. Ndio.
Nimefundisha kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Ehe. Kuwa na vingi na kupungukiwa. Underline hilo neno. Kuwa na vingi na kupungukiwa. Ndio maana mtumishi mmoja akasema, Bwana huyo huyo Bwana Yesu anaweza kukutumia hata kwa ubaya. Si siku zote atakutumia kwa uzuri. Kuna sehemu atafika mahali akutumie pia kwa ubaya. Watu watasimama watasema yule amepungukiwa, yule ni nini, sijui nini. Lakini Bwana ameru. Hebu endelea.
Mstari wa 13.
Ndio.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Lakini sasa wakati huo kipindi kinachofika cha magumu ya njaa, sasa shida imetoka. Unasema nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye.
Si kuanza kupayuka na kuonyesha miayo. Utapewa hata inzi ule.
Nalisha chonde.
Mzee anasema utalishwa hata jiwe, utalishwa hata mavi, kwa sababu mdomo uko wapi?
Wazi.
Angalia ni maamuzi gani unayoyachukua wakati wa kipindi chako cha njaa na hata kipindi chako cha shibe.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
15. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili ilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ili ninyi peke yenu.
Ndiyo.
16.
Ndiyo.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. 17. Si kwamba mlitamani kile kukawa.
Tosha. Methali 30 mstari wa 15. Hapa tena unajifunza kwa jambo hiyo nimekuelezea. Unakumbuka hiyo kitabu cha Wafilipi. Tena wakati wa shida unakumbuka kitabu cha Methali 30 mstari wa 15. Unasemaje? Mruba anao binti wawili.
Methali mlango wa 30 mstari wa 15 nasema,
Mruba anao binti wawili
Ndio.
waliao nipe nipe.
Ndio. Nipe nipe.
Kuna vitu vitatu nisivyoshiba
Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe.
kamwe, naam, vinne nisivyosema
Naam. Vinne visivyosema basi.
basi. 16. Kuzimu na tumbo lisilozaa,
Kuzimu na tumbo lisilozaa,
nchi isiyoshiba maji,
nchi isiyoshiba maji.
na moto usiosema.
Tosha. Tumalizie na kitabu chetu cha Amosi 8:11. Kuna mambo mengi tunataka tumpishe mchungaji pia. Amina.
Amina.
Hapa ni Amosi anatoa unabii wa siku za mwisho. Anasema angalieni, siku zinakuja. Hizi siku zinazokuja ni mbaya sana, ni hatari sana. Utatamani mchungaji asimame hapa akukemee, lakini hautamuona. Utatamani mchungaji asimame hapa akwambie, mwanangu, shika hii, shika na hii itakusaidia, lakini hautamuona.
Namuona.
Tena inazidi kikwambia, utatamani ukumbushwe kuhusu marembo, kama vile mnenaji wa kwanza alivyosema, lakini unaambiwa hiyo njaa itakuwa ni njaa ya watu. Hebu soma tukimaliza hapo. Watu wasikie, sio maneno yangu mengi.
Amosi mlango wa 8 mstari wa 11 nasema, angalia, siku zinakuja, sema Bwana Mungu,
Ndio. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kwa sababu watu watakuwa wakionywa waonyeki tena. Wakionywa wanasema, kana hilo kanisa lako. Anatimiza Timotheo, anasema siku zinakuja za hatari ambao watu watakuwa ni wa kujipenda wenyewe, kupenda fedha na wasiotii wazazi. Wanani ni wazazi wao wa mwili, ni wazazi wao wa kiroho. Mtu anayesimama anaweza ongea lolote saa yoyote. Jamani, kumbukeni ujumbe wa asubuhi. Hiki kinywa kinabariki na hiki kinywa kinalaani, na hiki kinywa ndio kinasema maamuzi yako. Kabla hujaongea neno lolote, Angalia kwanza unaongea na nani. Je, ni mtoto? Ongea naye kitotototo. Je, ni mtu mzima? Ongea naye kiutuzi. Na kama ni mume wako, ongea ukijua unaongea na mfalme wa, kama vile unavyomtii bosi wako pale kazini. Ukiongea naye basi mpe maradufu huyo. Tusimame kwa miguu.
Yesu akaweze kutunemea na kutuonekania. Akapita siku yetu bali Bwana. Yesu akamsaidia katika njia zote. Yesu akasimame juu ya njia zote ambazo uko nazo. Yesu akasimame katika maisha yako. Yesu akasimame kwa hali na njia zote. Maana yeye anaweza, hakuna aliye kama wewe. Yesu, kwa ajili yako utukufu wake. Si ulionao si bure, bali ni mkono wa Yesu. Yesu akusaidie katika njia zote. Yesu asimame, Yesu asimame. Nyamaze, mwambie Yesu asimame. Katika maisha yako Yesu asimame. Yesu akasimame katika njia zote. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.